Unaonaje hiyo?
Hey, kubwa kuliko hii. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kibariti. Igwe. Igwe. Asante kwa kunikomesha genge. Hapa. Mwanzo mwisho mchubuyo. Ngoma ngondo igwe. Nalo kiepe kiepe hivi tai. Samulati Kung Fu Master.
Hii kweli nzito hii, sio babu kubwa tu, hadi bibi mchanganyiko.
Una lipi la kusema?
Hapo mimi nadhani la kuongezea tu ni nikuulize nani ambaye ameamua kunichonganisha mimi na wewe, unifahamishe tu nijue.
Nikwambie kitu Kiepe. Binadamu atakunyima kula ila sio maneno. Alafu hakuna mtu mwingine anaweza kuniambia haya maneno zaidi ya ndugu yako Bwaga.
Basi sawa, wewe kwa sababu kazi yako umeifanya vizuri kwa weledi. Sawa. Karibu tena tu sasa.
Tena nakuchukia.
Yaani mtu anakuumiza kiuno. Hebu bado tena nyonga anaivunja vunja. Sasa pano Selendo kashaniacha au la? Ngoja. Ngoja itakuja tu kufahamika. Kiepe ya muia, supu ya mwarobaini, hainyweki kwa mkubwa wala mdogo. Yaani ni hivi, nasema hivi. Hivi vita kimya kimya inaendelea. Bwakasi amefanya mchongo wake amemaliza. Sawa. Kitu ambacho utakuja kukifanya kama asipoita nzengo nzima, mtaa mzima hadi wa pili kuja kutusuirisha pale nyumbani, kama mkamshinda kutusuirisha bila yeye. Ngoja. Le.
Heri kwenu nyinyi kuliko huku kwetu.
Wow. Hey Kajoli. Wow. Hey girl, tudo bem?
Mbona sikuelewi?
Oh, nakusalimia, habari yako?
Ah, safi.
Unajua nilivyokuona tu hapa moyo wangu pa, yaani umeshtuka kwa sababu nikikutizama kuanzia juu mpaka chini, yani mimi kwisha kabisa, yani hoi. Yani kiufupi wewe ni mzuri. Kwa majina wanapenda kuniita Obi Shalo, ila kakangu Davido anapenda kuniita Obio. Kwa hiyo ukiniita Obio utakuwa umetisha sana.
Obio.
Mimi nachekaga tu, alafu kwa zala. Si unajua tena lazima uzingatie engo. Kiukweli nikikutizama wewe sio mwanamke wa kukaa mazingira haya. Muonekano wako ni wa mbele ujue. Kwa hiyo ukiwa na mtu wa swaga kama mimi, mtu wa macheni, matisheti.
Odi. Odi.
Karibu.
Wow, umependeza.
Kawaida yangu, sifa ya mwanamke lazima kupendeza. Alafu naona umechoka, ulikuwa umelala?
Ni kweli nilikuwa nimepumzika kidogo. Si unajua kazi zetu wanaume za kupambana bila kuchoka, na pia nahisi viungo kama vimechoka hivi, kiuno kizito.
Ba mtu, usijali, mimi nipo kwa ajili yako, ndio maana nimekuja. Twende ndani.
Kinikimbia taniumiza roho hapa nilipofikia,
Mbona sielewi kuna nini? Nakuomba niachie. Samahani. Nakuomba niachie kwa sababu haujui ile shati na thamani ya shilingi ngapi. Alafu kwa ninavyokuangalia inaonekana juu mpaka chini ndo thamani ya ile shati. Kwa nakuomba please niache.
Nacheka kwa dharau. Ha, ha, ha. Nawapandisha na washushia. Sikia, nitawavuruga wote hapa. Sawa?
Usifanye hivyo.
Obi, huyu ni nani?
Unajua mimi huyo simjui, alikuwa anajitongozesha tu.
Jamani weka. Wewe mbona Mswahili hivyo?
Oe, Sangalai.
Wewe muheshimu anayekuheshimu, alafu siku nyingine ukome kuniita.
Acha kilomolomo, potea basi. Obi, nilikwambia sitaki masiara na penzi langu. Nimekunulia chini ya gharama kama hii, afu nanichiti kwa luka njia kama wale.
Hapana baby, unajua mimi vile sio vitu vyangu. Mimi toka lini nikapenda wanawake wembamba? Napendwa ni nyama nyama kama wewe hivi, wenye vishundu kama wewe. Sasa yule nitashika wapi? Mimi nakuelewa wewe tu hapo mama, mtu hapo nilikuwa nimekumisi kinoma.
Ah, nataka nishangae. Sasa unajua vitu vyako kama mimi.
Ndio.
Bonge la dada, ai dada, ah ah dada, ah dada. Nishakusamehe.
bora kwenu kuliko huku kwetu, heri kwenu nyinyi kuliko huku kwetu, bora kwenu kuliko huku kwetu.
Yesu tetea vijana. Mama taratibu sasa.
Eti taratibu sana, taratibu sana. Utaoza.
Mama, mamangu kipenzi, basi family lie kiapo umemzaa mwanao, basi naomba jichitwa hata akili tu. Hayo maji mimi ninavyoyaona, haki ya Mungu sio ya moto. Ingetakiwa akachemka yakatokota kama naenda kunyonyoa. Alafu baada ya hapo hata usihangaike na ile tambala hilo. Miminie tu. Na yule rangi yake ilivyo mweusi tunapata mzungu wa nanili wa Njiro.
Bwaga. Hivyo una akili timamu?
Ulize mama.
Mwenzio kaumia bado umhurumie, halafu nasema nichukue maji ya moto nimwagie. Hakoboke au sio? Ndio furaha kwako eh?
Ikibidi iwe hivyo.
Ndio una akili eh?
Mama achana naye, wewe nikande tu. Hapo hapo kwenye kiuno hapo hapo. Bwaga, binadamu ni wabaya sana.
Haswa hasa wanapoamua kulipiza jambo, waga wanakamia hatari.
Nyie, mbona mna mafumbo mimi siwaelewi?
Mama, fumbo mfumbie mjinga, mwerevu simwambie.
Bwaga unamuita mama mjinga? Aya, nakausha.
Chunga mdomo wako Juma.
Unani ukande taratibu, sio kandondosha kofia yangu.
Dada. Mambo.
Poa, vipi?
Nimetokea kukupenda.
Kwa nini unasema hivyo?
Hamna. Ningependa tu marafiki.
Sawa, hamna shida kwa sababu binadamu wote ni ndugu.
Sawa, wewe unakaa?
Mimi nakaa kwa mzee mmoja hapo anaitwa Mzee Chendu.
Mzee Chendu?
Kwa unamfahamu?
Hamna, mimi kwetu hapa. Si ukipata muda unaweza kuja kunisalimia.
Haya basi sawa.
Haya, baadaye.
Kiepe. Kofia kofia nini? Unajifanya shalobalo sana eh? Mimi nakukanda unaona sina akili. Hivi ukoje wewe? Eh?
Mama, shakwambia hauna mtoto hapa. Hapa tunakaa naye tu kwa sababu ni mtoto wako, lakini kiuhalisia huna mtoto.
Bwaga, chunga ulimi wako. Tena ushike adabu yako. Mpumbavu. Mbona mnanitia pressure? Nataka kuniua eh? Nikifa mtafurahi au sio? Hili limeumia. Wana niongelesha maneno ya kipuuzi, mpumbavu mkubwa.
Ngoja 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 kwanza, ngoja kwanza. Unanikandaje hivyo eh? Kama hujanizaa. Kanda vizuri.
Yesu wangu we.
Una akili timamu kweli?
Kisha
mimi nakukanda eti unaniambia sijakuzaa. Mbona hujajikanda mwenyewe?
Kanda mama, kanda.
Toto. Toto yake nepi mwenyewe.
Mama bwaga. Mama bwaga. Eh. Tati nane.
Igwe. Igwe.
Auliwe mtu hapa.
Heri kwenu nyinyi kuliko huku kwetu.
Kwanza shikamoo.
Marhaba. Mbona umekuja kwenye mji wa watu unataka tu kuingia? Una shida gani?
Hapana mzee wangu, nimekuja kumuulizia tu Nancy, kwa sababu Kibiriti ni rafiki yake. Kwa hiyo nimeenda nyumbani sijamkuta, nikaamua nije hapa nimuulizie kwa wema tu.
Wewe ni nani? Ni mgeni machoni mwangu. Na huyo Nancy upoje naye?
Nancy ni mpenzi wangu.
Basi hayupo huyo ulikuja kumuulizia. Na hata huyo Kibiriti pia hayupo humo ndani, ametoka.
Haya, sawa mzee wangu, asante.
Usiniogope. Huyo utoka kuzungumza naye, acha mazoea naye kabisa.
Sasa kwa nini unasema hivyo?
Sina mengi ya kukueleza, ila ukitaka kufahamu mengi zaidi, nenda kamuulize baba yako.
Nielekeze hapo wenyewe maana mitikasi yangu nataka nijichenge.
Wewe kujichenga utajichenga tu. Ila mimi na jambo langu hapa. Umo ndani humo. Nimehifadhi mzigo wangu.
Ah. Kwa hiyo mjomba ushaharibu huko, umekuja kupigilia hapa mazingira yako ili mradi mapoti waje wasearch hapa. Alafu mimi waniteke wanipeleke utuo wewe, mimi utuo siingii.
Kidogo vipi huyu? Mimi nakuelekeza mambo ya maana. Sio mambo ya serikali, sio kila kitu mambo ya serikali. Mambo yanahitaji utu uzima tu, kolomeo. Ndio maana nimekuita pembeni nikwambie mwanangu, usije ukaumia.
Baridi hapo wenyewe mdogo. Nielekeze umepigilia mali gani kwa ndichi.
Humo ndani kuna mzigo wangu. Nimeuhifadhi sehemu hivi. Nimeweka chini. Sasa bwana baba, usije ukahisi labda mahela au makaratasi ukachukua ukaenda ukafanya mambo yako wale. Baba, kitakukula.
Bado poa hapo wenyewe. Sema nini? Uko makini mwenyewe na mazingira yako. Mimi nikitoka huko sielewi. Napita naye alafu bado poa. Ni hivi.
Mtoto vipi huyu? Yaani mimi nakwambia mambo kwa faida yako. Na kwa maisha yako. Kuna leo na kesho mimi sipo. Yeye atakusaidia hawa. Yaani zitakupanda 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 kupanda wewe. Mwisho siku zitakufinya sasa hizo. Mimi nitakwambia njoo nakufinya na mimi.
Kwani unaingia uwanjani bila kulipia kadi? Hebu lipia kadi ndio uingie uwanjani, mpira unakaribia kuanza. Ah, na wapishi wote wameshapika vyakula tayari, vyungu vyote vimejaa maji.
Wenyewe humu wahusika.
Karibu. Karibu.
Asante. Ujio wangu hapa ni juu ya kuhusiana na ile swala ambalo nilikuambia siku ile, na ni kutokana na deni langu ambalo nakudai wewe. Nilikuambia ukishindwa kunilipa nitajilipa, na mpaka kufika siku ya leo hujarejesha pesa yangu. Kiashirio tosha hauna nia ya kulipa deni lako. Hivyo nilichokuambia kwamba nataka kujilipa na muhitaji mwanao, ndio itakuwa malipo tosha kwa deni langu. Namaanisha namuhitaji mwanao yule Kipipi.
Hai, wewe mwanangu Kipipi nikulipe kwa vipi?
Vizuri. Kule nyumbani kwangu mimi nina watoto, na wale watoto mama yao amefariki, hivyo wako upweke, wanatamani kupata mtu wa kumuita mama. Kwa hiyo itakuwa ni vyema nikimpata mwanao nikimpeleka pale nyumbani kwangu, na wao watoto wangu waweze kuondoa upweke, na maanisha awe mke wangu wa ndoa.
Hivyo naomba nikuulize wewe mtu mzee mzima usiokuwa na akili. Mtoto wangu mimi umuoe wewe? Hajaipata hata ndoa ya kijana mwenzie. Uje kumchukua ukamfuja huko. Haitowezekana baba.
Sijaja hapa kukuambia haya ili uninadi kwa waje ili wajue mimi nimekuja kwa ajili gani. Kama umeshindwa kulifanya kwa hiari yako, basi nitafanya mimi mwenyewe kwa matakwa yangu.
Eti kwa matokeo yangu. Matokeo gani utakayofanya wewe? Unafikiri nitakuruhusu kabisa uje kumuoa mtoto wangu eti kwa sababu ya deni? Ulifidie deni lako kwa sababu mtoto wangu? Haitowezekana hata siku moja. Tafuta pengine, sio hapa.
Ah, eh, ah, mm. Kuna mtani kwenu alafu kuna kwetu, Kwa tutegemei vya ndugu, kuna familia yenu alafu kuna yetu, yetu hayaishagi magugu. Huku kwetu hata ukiumwa homa unapelekwa kwa waganga. Usishangae mtoto anasoma alafu siku anawanga. Kuna mama moja mwenye familia ya watoto 9, alafu baba alishakula za uso, nani atawatetea? Aliyekuwa kuna hata anajielewa vituko. Bora kwenu kuliko